Ad-Dayuth lazima nimzungumzie kwa sana. Dayuth ni nani? Hadithi imekuja kama tulivyoanza kuizungumza huko, tunairudia tena kwa kufanya takriri. Hadithi iliyopokewa na Yasir, Ammar ibn Yasir, Allah awe naye, kwamba amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba watu watatu hawaingii peponi kabisa. Mtu wa kwanza ni ad-dayuth min ar-rijal, ni ad-dayuth katika wanaume. Mwingine warajulatu minan nisai, na arrajula minan nisa, wa mudminu al-khamr, na mtu mudminu al-khamr, yani mtu mwenye kudumisha kunywa pombe. Mtu anakunywa pombe sana mpaka amekufa, hakuwahi kutubia, huyo anaingia motoni. Kwa hiyo alipoyasema maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, amma mudminu al-khamri faqad arafnah, huyu mwenye kunywa pombe sana, mwenye kudumisha kunywa pombe tushamjua. Fama dayuthu min arrijal, ni nani dayuth katika wanaume? Qal, Mtume akasema, alladhi la yubali min man dakhala ala ahlihi. Dayuth kwa wanaume ni yule ambaye hajali yoyote anayeingia kule kwa mkewe, hata kwa watoto wake, kwamba yoyote anaingia tu anakaa naye, ukamshika mabega huyu hivi, mtu wala hana habari hili jambo, wala haoni, halimtachi kama ni jambo la hatari, ni jambo si zuri, aone wivu kwa mkewe. Mtu wa namna hii ndo adayuth kwa Kiswahili, yani jitu lisilokuwa na wivu, yani mtu asiyekuwa na wivu, huyu haingii peponi huyu. Kwa sababu mimi naishi kileo bwana, mimi naishi kisasa bwana, mimi sina wivu wa kipuzipuzi. Wewe huna wivu vipi? Asiyekuwa na wivu haingii peponi. Wakamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu arrajulatu minan nisa. Mtume akasema farrajulatu minan nisa, huyu arrajula minan nisa ni yule mwanamke ambaye anajifananisha na wanaume. Wanawake wangapi leo tunawaona wanavaa mavazi ya wanaume? Ni kujifananisha na wanaume. Kuna baadhi ya mambo ya wanaume wanayafanya, tabia mbaya. Kwa hiyo hawa wote hawa hawaingii peponi.